Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunakuja mbele za watu wa Mungu kufikisha mesaje hii. Ndipo nilipoambiwa, nikasikia neno linasema ya kwamba watumishi watarudi kwao, watumishi watarudi kwao. Amen. Mara nikaja kuambiwa na kuonyeshwa, nikaja, hilo limeishia hapo, hilo la watumishi watarudi kwao. Ndipo tunaenda kwa kipengele kingine. Ndipo nilikuja kuonyeshwa nchini Australia, nikaonyeshwa na kuambiwa ya kwamba tazama, ambayo yanatokea sasa Australia, ambayo yatakwenda kutokea. Ndipo nilipokuja kuona, nikaona nimeonyeshwa kitu ambacho ni kikubwa, kina utishio mkubwa. Kitu hicho kilikuwa kinavimba chini kwa chini, kinavimba ndani kwa ndani, karibuni kitapasuka. Kikipasuka, sijui atakayepona. Ndipo niliambiwa, unaona hiki kitu kinaanza kuvimba, karibuni tu hapa kitapasuka. Kwa mlipuko wa kile kitu, sijui atakayepona. Bwana yeye mwenyewe anajua. Mara nikaona ninaonyeshwa watu wa nyumbani Afrika ambao wanaishi kwa nchi ya Australia. Nikaonyeshwa watu hao. Ndipo nilikuja kuona watu hao wa Afrika wanatishika na kitu hicho, ingawa hawajakijua. Lakini nikaona nchi yote naingiliwa na utishio wa ajabu. Yaani watu wanahofu, wanahofu kwa sababu ya kitu hicho ambacho wamesha kihisi kwamba kitaripuka, kitapasuka, kitabomoka, kitatokea kwa nchi ya Australia. Ila watu hawakukijua, bali walikuwa kabisa wanahisi hapa hakuna usalama, kuna kitu kinataka kutendeka kwa nchi hii ya Australia. Ndipo mara moja nikaona watu wanaanza kupitapita, wanaanza kupitana pitana hemo. Nikaona zaidi watu wa Afrika wanahangaika, wanapitana pitana hemo, ikawa kama vile ni dalili kama za vita. Lakini sikusikia mlio wa masasi, ila walikuwa wanahangaika, wanahofu, wanawoga, wanatishika ajabu, hawatulii, hawana amani, hakuna usalama ambao niliona. Na hicho kitu kilikuwa hakijaripuka, hakijatokea, hakijapasuka, lakini kikaleta utishio kwa watu ajabu ajabu mno. Sijui utishio huo nitaulinganisha na nini. Mara nikaona watu wa Afrika wanaanza kupita pita, wanakimbia, wanakimbia kimbia, wanahangaika, hawatulia, hawana nafasi ya kutulia. Mara Bwana akanionyesha, tazama, nataka kukuonyesha yaliyo katika hii nyumba. Lakini hiyo hali ya utishio inajaa nchi nzima, watu wanakimbia ovyo ovyo. Mara nikaona Bwana ananionyesha kwa nyumba fulani. Nyumba hiyo nikaona nimepelekwa katika chumba cha watu hao. Nikaona baba, mama, mwanamume na mwanamke walikuwa wameshakuwa watu wazima, wana umri kabisa wa kuinukia. Nikaona wako chumbani mwao. Nikaona wako na mtoto ambaye alikuwa kama vile na miaka 7 hivi. Huyo mtoto sijui alikuwa mjukuu wao au mtoto wao, sijui, lakini niliona presence ya huyo mtoto wa miaka kama vile 7 hivi, wako naye chumbani. Mara nikaona baba wa ile nyumba mwanaume anakuja, anasema, alikuwa anasema hivi, sasa unaona mambo hivi yamechafuka, yameharibika, yaani tusingoje kitu hiki kitokee kwa nchi hii.
yatubidi tukimbie. Sasa hivi mimi inanibidi tu nikimbie, nitoke kabisa hapa niende. Alafu mwanamke akasema ndo hivyo. Akasema ndio, naona tu ni vizuri mimi niondoke kabisa, nikimbie niende. Mwanamke akasema hivi, basi kwa sababu wewe umeamua kukimbia na kuondoka, utakapoondoka mimi unifungie kwenye nyumba na huyu mtoto. Basi mwanamke yule aliposema hivyo, alikuwa kabisa ni mtu mzima, ni wa makamo hivi, pamoja na mume wake. Basi nikaona mume wake amekimbia mara moja kutoka katika nyumba. Yule mwanamke akasema, ufunge huo mlango, usukume mlango. Ati yeye yuko tayari tu kwa vyovyote vitakavyotokea, yeye yuko tayari tu, hataki mambo ya kukimbia na kushinda, iko na hangaika hivyo. Akapita na anajikokotea kwa hicho kitanda kilichokuwa chumbani mwao, akalala na akakumbatia kale katoto kadogo, ule mtoto mdogo ambaye alikuwa naye. Mume wake akaondoka akaenda. Alipoenda akakokota mlango na kufunga. Mara Bwana akanionyesha hilo jambo. Huyo baba amekimbia, ameacha mke na huyo mtoto. Pindi nikaona ninapelekwa sehemu nyingine, kwenye area nyingine ambayo iko katika nchi ya Australia. Nikatolewa kwa hiyo area au kwenye hiyo quartier, nikapelekwa kwa quartier nyingine au kwenye area nyingine. Alafu nikaonyeshwa yanayotendeka katika hiyo area, nayo watu wanahangaika wote, hakuna mwenye alikuwa anatulia. Na zaidi nikaonyeshwa watu wa Afrika, yani walikuwa wanapitana pitana emo, wanahangaika, wanateseka, yani hawana utulivu, hawana furaha, hawana amani, hawana yani sijui niseme namna gani, lakini kwa neema ya Mungu atatuelewesha. Mara nikaona naonyeshwa jinsi huyo baba anaacha mkewe anaenda yeye mwenyewe. Nikaona nabadilishiwa area. Hiyo area nikaonyeshwa yanayotendeka humo. Mara nikaja kufunuliwa, nikaona tena mwanamke ambaye alikuwa katika nyumba yake. Nikaambiwa angalia hapa ambacho huyu mwanamke yuko nafanya. Alikuwa kwenye nyumba yake. Basi huyu mwanamke nikaona mambo ambayo alikuwa anafanya. Alikuwa anapakiza vitu kwenye sashe fulani hivi. Sasa katika kupakiza kwake kule vyombo, alikuwa anapakiza mavazi. Nikaona iko nachukua tu mavazi ambayo tuko teketeke, tuko rahisi rahisi, mavazi ambayo tuko laini laini, ambayo ni tuwepesi tuwepesi kwa usemi mzuri. Akawa anachukua anakunguta hivi, akiona nguo ni ya uzito anatupa pembeni, akiona kitu ni kizito anatupa, anaweka pembeni, anakamata tule tuwenye tuko rahisi rahisi, tule tu mavazi ambato ni tuko yani tuko twepesi twepesi, ndipo sasa anaweka katika bage ile au sashe ile, anaweka anapanga napanga. Nikawa natazama, na huyo ambaye alikuwa amenipeleka huko alikuwa karibu. Sasa nikaambiwa angalia vizuri ambavyo anavyovifanya. Akawa anapakiza pakiza tule tumavazi tu ambato ni twepesi twepesi, anatupakiza vizuri vizuri, haraka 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 haraka. Kisha nikaona naambiwa, tazama, usiku nataka kuingia sasa. Usiku giza linaanza kuingia. Akaambia ule mwanamke, pakiza haraka, maana muda unaenda, muda karibuni utaisha, kile kitu kinataka kujiripua, kujitokeza. Yule mwanamke nikaona anapakiza haraka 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 upesi. Ndipo nikaonyeshwa watoto wa yule mwanamke aliyokuwa akipakiza vazi zile. Nikaonyeshwa watoto wake wamehifadhiwa fasi fulani, wamekusanywa, ni kama vile wanalindwa fasi fulani. Basi nikaona nikawa nimeona namna amepakiza pakiza uto tu vitu twepesi twepesi. Mara nikaona Bwana analenga jambo fulani, akaniambia angalia ule aliyenibeba, angalia mahali amefikia. Nikaona yani ni kama vile naangaziwa tena zaidi nione ambacho amefikia eko. Nikaona amefikia kwenye uniform ya kijeshi au sare ya kijeshi. Hiyo vazi ilikuwa ya kijeshi, nguo ya kisoda. Ndo akaichukua ule mwanamke kabisa, nikaona wanalenga hapo sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule mwanamke akaanza kuiangalia ile sare ya kijeshi, ile uniform ya kijeshi, akaiangalia, akajiswali, niipakize au niiache? Je, huko ambako tuendako, je, hawata itahitajika au hii sare ya hii uniform ya kijeshi haitaonyesha kama vile kitu fulani? Basi nikaona ninaonyeshwa hilo jambo, nikamulikiwa sana sana hilo jambo, hiyo vazi ya kijeshi. Mara nikaona mwanamke yule katika kupekua pekua, katika kupanga panga vitu, nikaona amefika kwenye century au kwenye mkaba. Mkaba huo nikamulikiwa tena na kuangaziwa sana kwa huo mkaba. Ulikuwa ni mkaba tena wa kijeshi, wa kisoda. Bwana sijui alikusudia kulenga hayo mambo mawili zaidi zaidi kwa huyo mwanamke alikuwa akipakiza mavazi. Mara alikuwa yani anataka tu vitu ambavyo hatutamlemea, ni twepesi sana. Mara nikaona hivyo vitu viwili vimemulikiwa sana, sare ya kijeshi na mkaba ambao ni ceinture ya kijeshi. Mara Bwana kaniambia, angalia, unaona hilo? Punde nikaona hiyo ukurasa inabadilishwa, nikaambiwa angalia mahali tunakwenda sasa. Nikaona tunakwenda fasi fulani, sehemu hiyo ni humo humo mu Australia. Nikaona naambiwa angalia huyu, maana huyu mama alikuwa akiweka mavazi hayo kwa kuyaandaa, na huku moyo wake unaelekea mahali watoto wake wako tena. Yaani alikuwa kama vile anapanga moyo huko kwa vyenye anapanga, na huko tena unaparetre tena au unaapia tena kwa mahali watoto wake wanalindwa, mahali walipo. Basi nikaona mahali nimepelekwa, nikaona, nikaambiwa unamuona huyu? Nikasema ndiyo. Alikuwa ni mtu mwanamume. Huyo mwanamume alikuwa amebeba mzigo mkubwa sana kichwani mwake. Mzigo huo nikaucheki, nikauangalia. Nilipoucheki nikaona zilikuwa ni matela tatu au matres, godoro tatu zilikuwa zimefungwa pamoja, amezibeba kichwani mwake. Hajui atokako, hajui aendako mwanamume huyo. Ndipo niliona alikuwa anavaa mavazi mabaya sana. Ndipo alikuwa anaendaenda tu hivyo na huo mzigo mkubwa wa godoro tatu ambazo alifungia pamoja kichwani mwake. Ndipo nikaambiwa huyu mwanamume unayemuona hivi ndiye mume wa yule mama ambaye nilikuonyesha alikuwa akipanga manguo mepesi mepesi, akafika kwenye mavazi ya sare ya kijeshi. Huyu ndiye mume wake. Yeye hajali mume, mke, hajali watoto. Yaani anajijali yeye mwenyewe. Yaani ni kama vile sijui ni uselfish. Basi nikaambiwa hivyo kwamba anaenda hajui aendako, yaani ana mzigo unamshinda. Nikaambiwa sasa, unaona huyo mzigo mkubwa sana amejitwika. Sasa huo ndio mzigo huyo mwanaume yuko nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara nikaja kuona huyo mtu yuko naenda tu hivyo, huyo mwanamume, na jua lilikuwa linawaka. Sasa yeye mwendo wake ulikuwa tofauti na jinsi watu walikuwa wanajiandaa haraka haraka. Yeye alikuwa anatembea tu kama vile na lezi tu na uvivu tu hivyo hivyo tu na mzigo wake huo kichwani. Mara nikaona jambo hilo linakatikizwa, mesaje hiyo ikakatikizwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikiomba Naambiwa watumishi watarudi kwao, watumishi watarudi kwao. Basi wakati niliona hali hiyo inaisha, ndipo nikarudi mbele za Mungu na kumuuliza, Bwana, naona umenionyesha Australia kuna kitu ambacho kinavimba kwa ndani ndani, kwa kisirisiri, chini chini, kikubwa, kigumu, kizito, ambacho kikipasuka sijui atakayesalia. Bwana, jambo hili ni jambo gani? Naomba unipe tafsiri ya jambo hili ambalo litatokea kwa nchi ya Australia. Naona umeniambia kwamba umenionyesha kuhusu hawa watu wa Afrika ambao wako kwa nchi ya Australia. Naona umenionyesha wakihangaika, hawana utulivu. Bwana, jambo hili ni nini ambayo itatokea Australia? Bwana Yesu atusaidie. Mungu anajua. Amen.
Amaliza.